Sio kitu ambacho unakipata moja kwa moja. Matunda ya Roho Mtakatifu ni kile ambacho ni mabadiliko unayoyataka katika maisha yako, unayataka. Nitayasoma sasa hivi Wagalatia sura ya 5 22. Ni kitu ambacho unakitaka, na unapokitaka unamwomba Mungu akupe. Sio kwamba unapewa hizi, unapewa bila kustahili, hata kichwa kigumu utapewa, kanisa litapewa. Lakini sasa hivi haya matunda ya matunda ambayo ni shughuli zetu ya tamaa. Unataka kupanda mlima, lazima kwanza utake kupanda mlima. Sasa kutaka kupanda mlima, unajua kwamba kwanza utaanza kupata mawe, baadaye utakosa hewa, baadaye utatoa jasho, baadaye miguu itachubuka, lakini unaendelea, nataka zaidi, nataka zaidi, nataka zaidi. Na kila hatua Mungu anakuwezesha, amekupa roho ya kuweza kufikia kilele. Najua ni safari ya maisha, lakini sasa tuyasikilize matunda hayo ya kiroho ambayo tunapaswa kuonyesha katika maisha yetu. Tunapaswa kuonyesha katika maisha yetu. Ndugu zangu, tusikilizane vizuri. Nimesema ni matunda ambayo tunapaswa kujiwekea kama malengo, malengo ya maisha yetu. Anasema hivi, sura ya 5 ya Wagalatia nimesema 22. Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni kwanza, upendo; pili, furaha; tatu, amani; nne, uvumilivu; tano, wema; sita, fadhili, ukarimu; saba, uaminifu; nane, upole; tisa ni kiasi. Hivi vitu ni matunda ya mtu mwenye Roho Takatifu katika maisha yake, ambayo huwezi kuyapata moja kwa moja kwa ukamilifu. Ni safari. Katika somo la jana ilikuwa ni kitu ambacho tunakitazamia, ni kitu ambacho tunaifanyia kazi katika maisha yetu. Kwa hiyo kwanza ni upendo. Upendo ni kitu kigumu sana. Sisi upendo tunaenda mara moja na mambo ya shirika na nini huko, ya jinsia na nini, mambo ya nini, ya mapenzi. Upendo huo ni upendo ambao ndani yake ina kitu kimoja. Angalieni vizuri, kile ambacho Yesu alitoa mwanzo ilikuwa nini? Alipotoa zawadi kwa mitume, alitoa nini? Msamaha wa dhambi. Na kitu cha kwanza na cha pekee, cha kwanza na cha pekee atakachotuomba sisi, unajua ni nini? Ni nini? Ni nini? Katika sala ya Baba yetu tunadaiwa kitu kimoja tu. Nini? Utusamehe dhambi zetu kama ndio upendo. Upendo wa kweli unaotafutwa ni upendo ulio na msamaha ndani yake, kwa sababu hakuna mtu ambaye atastahili kupata upendo wako 100 kwa 100. Haitawezekana. Hata wale wanaopendana kabisa kabisa kabisa, bado yule wa pili bado atakuwa na mapungufu ambayo itaweza kufanya mimi niseme sasa, mwanangu, tumependana mpaka sasa, wewe tafuta njia yako, mimi tafuta njia yangu. Kwa sababu vikwazo vilivyopo katika mwenzetu unatufanya upendo wetu uwe na ukomo. Upendo ambao sasa hivi tunatafuta kwa Roho Mtakatifu sio msamaha wangu peke yangu, ni uwezo wa kutoa msamaha kwa wengine. Na hilo jambo ni ngumu sana. Kama ni kitu kigumu katika maisha ya binadamu ni kutoa msamaha kwa watu wanaotukosea. Ndoa ngapi zinavunjika kwa sababu hiyo? Kama sio Kama sio zote, ni asilimia 99.9.9. Ndiyo hivyo, kwa sababu hamna nini? Msamaha ndani yake. Ni upendo labda unaojengeka katika mvuto wa kisilika, kwa sababu ni mzuri sana, ni mrembo sana, sijui ni nguvu sana, sawa, au sijui ni utajiri wake, au labda ni sifa yake, huyu ni maarufu sana, mimi nikikaa naye na mimi nitapata harufu kidogo kidogo ya umaarufu wake. Ni mambo kama hayo. Upendo wetu unajengeka juu ya kitu ninachokipata. Unapoona kwamba hakuna cha kupata bali cha kutoa kwa sababu ya mapungufu yake, unapiga breki, unasema hapa tumefikia na hapa tunaachana. Ndivyo ndugu zangu ilivyo. Na mtu ambaye ana roho ni mtu ambaye anatawaliwa na moyo wa msamaha, ambayo ni moyo wa upendo wa kweli. Yesu pale, nani angestahili kati yetu akae pale? Hakuna. Ndiyo sababu yeye ni upeo wa upendo, kwa sababu ni upendo usiokwazika na mapungufu yetu. Wale wa wale waliotia msalabani, wala wa sisi hapa tunaishi baada ya wao kuendelea kufanya makosa yetu, lakini hawezi kurudisha nyuma upendo wake kwetu sisi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni upendo ambao una msamaha ndani yake, na baadaye unaweza kuendelea sasa. Hapa sitaki kuwa refu sana, lakini nawakumbusha tena, unaweza baadaye kuchukua hiyo Wagalatia hiyo 5:22 hizi uweze kujiuliza, mimi katika upendo, katika furaha ya kweli, furaha ambapo sio imejengeka katika kwamba nimepata nini, kazi kubwa, nimepata mshahara mkubwa, nimepata cheo, nimepata faida, nimepata biashara, nimepata watoto, nimepata hayo yote ya ulimwengu, ni ya udongo. Sio furaha ambapo inaweza kutosheka moyoni mwako. Ni furaha ambapo inatoweka inapotoweka kile ambacho ilikuwa inakukupa furaha. Lakini furaha ya ukweli ni furaha ya kwamba upendo wa Mungu, Mungu yupo pamoja nami, anasafiri nami, ananiwezesha kuweza kuendelea kutamani kama mimi nitaweza kufaulu zaidi cha kesho kuliko nilivyofaulu leo, katika kuunganika na Mungu. Furaha ya kwamba Mungu ni kama kimvuli changu. Naona hiki kimvuli hapa, huyu ni Mungu karibu na mimi. Siwezi kuwa na furaha wakati naona Mungu yupo hapa, naona kivuli chake hapa. Ndio furaha ya kweli kwamba Mungu yupo nawe. Na hivi hivi unaweza kuendelea kama nilivyosema, furaha, amani, ndio hivyo, utulivu, wema, ufadhili, ukarimu, yote haya lazima tujiulize. Na kinyume chake, kuna kinyume chake. Kama unataka kujua kinyume chake, haya matendo ya kidunia ni nini? Uzinzi, uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, choyo, na naendelea tena. Ndio hivyo, ndio hivyo. Kama tuko katika hiyo orodha ya pili, ina maana ya kwamba bado Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu sana. Anataka kutupa moyo wa kubadilika kutoka katika utawala utumwa ule, tuingie katika uhuru wa hatua ya pili. Ndugu zangu, namalizia kwa kutoa mfano mmoja ambapo itaweza kuwasaidia. Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anataka sana, mimi nataka kuleta amani duniani, nataka kuleta, niambie wewe kiongozi wangu wa kiroho, nifanye nini ili niweze kuleta amani duniani? Mimi nataka kabisa kuleta amani duniani. Unajua kamwambia nini yule? Utakapoingia safari ya kwanza usigongeshe sana milango. Akasemaje? Utakapoingia safari ya kwanza hapa kuja kwangu, usigongeshe milango. Maana yake ni nini? Katika kila tendo, kila tendo, hata kufunga na kufungua mlango, katika kila tendo tunapaswa kuonyesha zile fadhila ambazo tumesema. Fanya kwa upole, fanya kwa unyenyekevu, fanya kwa uangalifu. Hakuna haja ili niweze kuonyesha kwamba Roho wa Bwana yupo ndani yangu, sijui nifanye nini, nijenge kitu gani, niende wapi, niiji wapi. Kila tendo unalolifanya tangu unapoamka asubuhi iweze kutawaliwa na upendo kwa Mungu.
Upendo kwa watu unaokaa nao. Uwe mtu ambaye ni mpole, mnyenyekevu, mwangalifu, ambaye unaweza katika kila tendo, hata ile ya kufunga na kufungua mlango, inaonyesha upendo wako. Tumesema mara nyingi, ukitaka kubadilisha rangi ya bahari usitegemee kuleta pale malori na malori ya rangi, bali kila tone la maji likiunda bahari libadilike. Kila tone ubadili mwenzako, usimbadili mwenzako, ujibadili wewe katika kila tendo, hata dogo. Ndugu zangu, hapo ndipo tunapoachana. Yote hayo tuliyoyasema yanaingia katika hili neno. Tujaribu kufanya maisha yetu yaweze kutawaliwa na fadhila za kiroho kwa kufuatana na mikunjo ya maisha yako. Patakapohitajika upole, msamaha, unyenyekevu, ukarimu, uangalifu, uweze kufanya tendo hata lidogo ambalo mbele ya ulimwengu haitakuwa na maana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa unajenga ulimwengu wa haki, upendo na amani na wa milele. Nawatakia kila la heri. Pasaka iweze kuonekana katika Pentekoste na Pentekoste iweze kuonekana katika maisha yenu.